Gentlemen, wapi kelele ya Tumbili?
Hey, we DJ wewe, toa hiyo takataka. Na DJ leo unacheza takataka sana. Unatakataka nini? DJ, we ni wa Arusha. Wataka nini kaka? Mambo vipi Arusha? Unajua walituambia hapa tutapata Diamond, Platinum ziko hapa. Lakini nimefurahi kuona Simba. Arusha ladies are looking great. Actually, nimetembea sana tangu nikuje hapa jana, nimetembea and I can say and confirm that Arusha ladies are the most beautiful ladies in Arusha. But we have to appreciate our Tanzanian artists. Wapi makofi ya wasanii wetu wa Tanzania? Mnatupea joto sana pale Kenya. Lakini sijui mbona mnajipea majina za wanyama. Diamond Simba, Rayvanny Chui, Harmonize Tembo, Zuchu Panya. Unajua, no wonder tourism is doing well in Tanzania. Tourism is doing amazing well in Tanzania. Si ndio? I've realized in Tanzania everybody is famous. Kila mtu Tanzania anajulikana. Ni rahisi sana kunotice mtu ajulikani. Kwa mfano huyo ni nani huyo? Huyo ako nyuma ya huyo, huyu mnamjua. Nimemuona kwa video za Mbosso. Ni wewe uliendesha farasi kwa nini? Kwa Hodari. Micha ameongea hapa about jana, ilikuwa jana ama juzi. Juzi polisi wa Tanzania, I can say and confirm, hata wako hapa nyuma, the most kind police officers in the world. Wapi makofi ya polisi wa Tanzania tafadhali? Let's appreciate them, let's appreciate them. Unajua, unlike in Kenya where our police officers will arrest you and harass you, wakutingize tingize, put you upside down, wakutingize. Mnaonaga video za Eric Omondi before hata ji-explain kila kitu imeenda. Afisa amekuja, ndugu samani, unachokifanya hapa si sahihi. Naomba kwa ukarimu nikukamate. Sina la ziada, ningeomba tu nikutie mbaroni. Ama una cha kusema? Namwambia afisa, mimi natokea Kenya, sikuwa najua ninachokifanya ni makosa. Anaelewa, ila sheria hatuangalii, hatubagui kama ni Mkenya ama ni mwananchi wa taifa gani. Ningependa tuandamane nawe. Tuandamane nawe mpaka wapi? Tuandamane. Unajua Mkenya ukitaka kummaliza ongea Kiswahili kama tuandamane. Umenimaliza, mimi nitaenda tu juu sijui tuandamane ni nini. Lakini polisi wenu hata wanachukua hongo vitofauti sana. Pale Kenya unajua unaingiza mkono mfuko, umetoa 50 umempa, unaachiliwa. Yule afisa aliniambia una account ya TikTok? Naomba unifollow. Tia follow hapo. Instagram unayo? Aya, follow kwenye Instagram. Aya, nenda, nimekuachilia. Yaani hivyo tu na mambo yamekwisha hivyo. I must say the reason why we have beautiful women in Arusha on a serious note, ni kweli, si ndio? Lakini umekaa kando ya wanaume utajuaje? Ama mimi ndo naona mbaya. Anyway, kuna kitu kinaitwa makeup. Pale home tunaitumia sana, mabinti wetu wanaitumia excess. Lakini hapa Arusha nimerealize we use it moderately. Ni vile tu kuexplain inakuwa shida. Kwa sababu unaona Arusha wanaitumia mpaka msichana anasahau, anajipea identity ya nchi kwenye makeup imetoka. Kwa mfano nimekuja nimekutana na msichana mrembo ana look good, nikamwambia you look good, akasema oh thank you. Nikamuuliza hey, your wig looks nice. Ati hii nimeitoa pale China. Pete hizo zinaitwaje kucha? Nimetoa kucha Afghanistan, Nimetoa wig, nimeitoa China. So in short, mimi ni half Asian. Wacha wewe, tunakujua ni wa Arusha. Eh? I must say Arusha looks very clean. Wapi makofi ya Arusha tafadhali? Very clean. Wapi makofi ya Arusha tafadhali? Arusha looks clean. Let's appreciate our RC Paul Makonda tafadhali. Wapi makofi ya mkuu wa mkoa? You know, in Kenya, it's very hard to mingle with such people. Very hard. Utamingle tu na ule alishatoka ama mwenye anataka kuingia. Si mnajua hizo? Ule ambaye anataka ashatoka na ule ambaye anaingia. Very easy to access them. But for the RC, we must give credit where it's due. Ametukaribisha vizuri, we appreciate. At least mpaka ametuletea wanyama kwenye stage. Let's appreciate RC once more. Thank you so much, ladies and gentlemen. My name is Tumbili.
Swali yangu ni moja tu. Ukichonga hii kiatu ni nini ilikuwa inaendelea kwa akili? Ulikuwa unaifikiria aje?
Iyo bwavi kama nigane nywani inanitoshia.
Ni sawa. Ni sawa. Hey. Huyu akipatikana pale parking si anaweza klampiwa. Hey. Ndugu yangu.
Swali yangu ni moja tu.
Eh? Eh.
RC Makonda, ukituangalia sisi wote, maanake sijui maswala ya, na nauliza tu kwa upole sana, sijui maswala ya bangi yamefika wapi huku, manake wale polisi wenye wako hapa mwanangu, nakwambia wanaweza wakatoka na wateja, nakwambia.
Seli zitajaa kweli kweli.
Kiukweli huyu mjomba sijamuelewa amebongaje, yaani alikuwa anaongelea nini, bangili au nini?
Nilikuwa ninaongelea nasema bangili, lakini ile ya kuvuta, unanielewa?
Yaani sio kwamba nakuelewa tu, nakumaso kutoka na kwamba yenyewe wewe mwenyewe unajulo.
Eh?
Wewe unajulo ni mastilo, afu ni garilo, afu ni molo. Sasa yelo.
Chipukizi.
Ndio embe hata chao.
Hii ni Sheng ya Tanzania.
Oh, ni katelo.
Leta unairobi huku ndugu yangu, toa suti hapo. Toka toka waongee na wenyewe.
Si tunavuta lakini tunavuta tu hewa ya Mungu.
RC chunga.
Chuga ha! Chuga he! Achuga bana, hapana, hizo sio sauti hizo. Mimi mwenyewe nasikika mbali. Chuga ha! Chuga he! Kama sio Makonda yenyewe usingeona wadudu hapa jula. Apigiwe kelele dingi yetu Makonda hapo Fyade. Bila kusahau kelele mbili kwa sababu ya mama yetu yenyewe Samia Suluhu Hassan, kwa sababu nini? Yeye ndo mlezi. Ya kwanza
Oa, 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 oa. Iko wazi yenyewe kwamba yenyewe sasa hivi ni amani tu. Wewe ushangae yenyewe Simba anakaa na swala yenyewe afu hamna hata kwere. Bado hamuwazi yenyewe ni kwa emashi. Oa. Ngoja kwanza tuachane yenyewe kitu moja ambao mlikuwa bado hamjajulo kwamba yeye ni kwamba yenyewe hii ni chuga yenyewe. Unajua nini? Sisi kama wadudu hatuwazi mawazo kwanza. Alafu tunakula hadi la kula, alafu tunalala na nenge.
wazi.
Alafu kama ni gani sisi hapa tulivyo wenyewe. Tumejipanga wenyewe kuuza leo, alafu tunakopesha kesho. Alafu kesho kutwa itakuwa kikoba. Mimi sinawaelekeza.
Ila nini? Ni kwamba mkoa hapo Fyade fasi ya Dwasi ini sedere vigengere ini kankara inagata kwefere.
Tuambie dad.
Yaani hapo Kenya na hapa Fyade chugani ni kwamba hao ni matwins, yani ni mapacha.
Ni kwamba mmoja anaitwa Liwalo, mwingine na Liwe.
Alafu kwa emashi yenyewe, si unajua sisi ni wadudu wa Mungu. Sisi ni wadudu wa Mungu. Alafu kila kitu kabla tujafanya tunamtangulizaga Mungu.
Eshunye.
Sasa iko hivi, sisi yenyewe tuko na Bible ya wadudu hapa ina hata kwere. Tunataka kwanza tuwasomee kwa heshima yenyewe neno la wadudu ambalo liko hapa katikati yenyewe, kutokana na kwamba linabonga kama ifuatavyo. Wadudu buku jero mlango wa shalebena unabonga kwamba hii ni moko mchomoko moko baingoko.
Wachane.
Hii ni fola baba la baba ina hata kwere. Oya, kama una dimbili kwanza Kiswahili huwezi elewa. Mimi najulo. Sema mimi naelewa wale machali zangu wachuga wanatupata na wengine kwa ujumla. Sema tutawafundisha kutokana ni gani yenyewe. Si ndo ni kama hivi.
Ila mimi hapa hivi unavyoniona hapa hivi ni baba wa familia baadaye.
Alafu ana hata kwere kama unavyomuona yenyewe na hata aitwa baba. Sema nini? Alafu kitu kimoja ambacho ni kwamba yenyewe nashindwa kuelewa yenyewe chuga. Paka wa mama wa chuga hivyo ni wababe kinyama. Alafu ndo maana unakutaga yenyewe paka baba yetu amesema maombi ya watu wasiachwane, kutokana na kwamba wadingi wa chuga yenyewe tunaonewaga kinyama, ndo maana tunaamua kuacha ase. Sio kwamba tunapenda. Kutokana kwamba yenyewe mimi kama mimi hapa siongei ni gani yenyewe. Mimi sifanani yenyewe tu hata na ule dingi nilokuwa nakaa naye. Sema tu aliuliza tu kwamba vipi ase mbona sifanani na uchali. Ni kwamba aliambiwa wewe ase dingi la dingi mbwa amsha ase. Mbona kama ni gani amefanana na wajomba zake. Alafu nini?
Wapi makofi yao tafadhali, ladies and gentlemen? Wapigeni makofi.
Yeah. Siku moja bana alikuwa nakatiza hapo la Kilombero hapo. Nilipofika hapo Kilombero kwanza yenyewe kulikuwa kunapita mlami wa watu namna hii anadunda namna hii, akateleza kichele. Wamama achuga usikiza sasa. Si akakanyaga nyanya za huyo mama. Akamwambia excuse me mami, akamwambia kwa kama unajua ni za mchuzi kwa nini usikanyage?
Achana na hiyo yenyewe. Sisi kama wadudu wenyewe tunabonga mpaka Kihindi. Alafu gani yenyewe? Mpaka hata Kihindi tunabonga mpaka Kiingereza, maana tumesoma mpaka Sunday school. Alafu
Tumevuka hicho kipaimara.
tumekatiza kote dadi. Wasalimia hata Kihindi asia ndugu jamaa na marafiki yenyewe.
Barabara chebana, asante Yesu che, sindigirinti hani rindi de bana, nehi nehi.
Asante, asante sana bro.
Kompasi ha.
Asante sana.
But right about now, I know you've lasted this guy for so long. Mnampenda sana. Alianza kama chokora and he's grown all the way to be who he is. I know you love him so much. MCA. Arusha, show your love for MCA Tricky. MCA Tricky.
Asante sana, asante sana anko.
Wajua hii kitu iko kwa Crown TV na wanaona tuna dance vibaya sana.
Wanaona?
Vibaya. Unanifanya ni dance vibaya.
Ah. Mtu wa kamera ameona huku eh? Ah.
Zimeparara.
Zimeparara.
Miguu imeparara.
Zimechora Lake Tanganyika hapa.
Kabisa.
Eh?
Yeah.
Iko sawa?
Kabisa.
Arusha eh? Nimeamua niwavulie viatu. Ningewavulia kofia lakini sivaangi. Nikaamua sasa nikuje hapa niwavulie kofia ndo tuweze kujibamba. Geukia mwenzako mwambie tricky sana. Regular kule Tandale mko vipi eh? Tandale mko vipi? Mko sawa? Very good. Hiyo ndio inaitwa ujanja. Mnakaa huko mnalipa pesa kidogo, hapa VIP unalipa mingi, vichekezo ni zile zile. Geukia kitu kiambie tricky sana. Hawa sasa ankona hao uliwaweka hapa ama hawa ni mpango wa kando? Hiyo ndio ujanja. Usikawahi lipa VIP. Lakini wacha nisiwachoche sana sababu inajuanga sasa tofauti ya regular na VIP ni wakati ambapo umeanza kusaviwa na waiter. VIP akiitisha kitu faster faster ishafika. Regular ukiitisha waiter kitu mwangalie vizuri, kuna uwezekano mkubwa hautawahi muona tena. Hautawahi muona tena kwa maisha yako kabisa. Wewe Regular msione nimewachocha sana. Hata regular unajua kama hapa kwenye VIP, mzee wangu hapa wa heshima, unaona venye sasa mzee wa kipara. Hapo uko salama. Usikuwe na kipara na ujipate kwa regular. Kwanza ukikaa kwa regular na uko na kipara, unakaanga wale majamaa wa michezo ya kuigiza. Hata nzi, hakuna mdudu mkorofi kama nzi. Hata nzi kwa event kama leo anajuanga tofauti ya VIP na regular. Nzi hautawahi mpata ametua kwa kipara cha VIP. Angalia sahi kama unaona nzi yoyote hapa kwa VIP. Enda pale regular, nzi kwa regular. Anatumianga kipara ya regular kama uwanja wa kimataifa wa ndege. Kazi ni kufika, kutua, kuteleza na kuondoka. Kufika, kutua, kuteleza na kutoroka. Na akitoroka anajuanga hiyo boundary ya VIP na regular. Zzzz, akifika hapo kwa VIP anapiga kona. Ukijaribu kumfukuza hivi ukiwa VIP, anafikiria mnacheza, anasema sasa wacha nirudi vizuri. Tafutanga kitu ujipate hapa jameni. Asanteni sana lakini mkuu wa mkoa, asante sana kwa kutualika huku mkuu wa mkoa, mpigeni makofi. Tulikuwa tumeshapata mwaliko kitambo mkuu wa mkoa. Kaambua mkuu wa mkoa RC Makonda ako huku. Nikikuja huku nilikuwa nadhani tutakuwa tunafanana, kumbe tofauti yangu na wewe ni kwamba mimi nimekonda kimwili, wewe umekonda kijina tu. Nimekonda kiukweli, kimwili, kimfuko, kila kitu, lakini wewe ni kijina tu. Hiyo Kenya tunaitanga kujenga mwili alafu unaharibu jina. Asante kwa kutualika. Tulipoalikwa huku Tanzania, wakatutishia huko Kenya. Huko wanaongeanga Kiswahili sanifu, lazima tutafute misamiati na manahau na sijui nini, vinyambuliko za vitenzi, tukajipanga vizuri nazo. Kufika huku kuna kitu ulinifanyia sio nzuri. Ukatubukia hoteli ya kifahari, naingia na misamiati zangu napata wazungu. Sasa minyambiliko za vitenzi na mzungu nitasaidiana aje? Nimeketi hapo na wao hata siwezi waitisha chumvi wapitisha hapo. Ikabidi nianze kutumia misamiati vibaya vibaya ovyo ovyo, ndo ziishe at least kwa mfuko. Waiter anapita namsimamisha, namwambia la haula la kwata, nisaidie chai. Anageuka kwenda namwambia mashalasu baraheri. Sasa unataka nitumie misamiati wapi? Hata sasa natafuta mtu tu ni mwage mwage ziishe, siwezi rudi Nairobi na misamiati jameni. Eh? Mrembo au uko na huyo, wacha nisunue misamiati ya. Inaweza niletea baradhuli. Chantafute mwingine hapa. Tanashati. Au mtanashati ni ya mwanaume. Sijali, mimi natumia tu popote pale. Ah, wacha nitumie yule yako peke yake. Mrembo, wewe na malaika ni kama shilingi kwa ya pili. Shika shilingi ya kwanza ndio hii. Hiyo ingine nitaleta. Na ni ukweli. Niliambiwa warembo wa Arusha hampendi pesa za wanaume. Ni ukweli? Warembo wa Arusha hampendi pesa za wanaume? Mnajua kujitegemea eh? Eh? Mnapenda? Kitu najua ni kwamba leo hii wanyamapori wangekuwa na pesa, warembo wote wangekuwa pale Serengeti saa hii. Wote. Tusichana tuko hapo Serengeti tunaabudu tu wanyama wa pori. Aki what ni wathogo ngiri hii iko hapa. Napenda meno zako. Napenda meno zako. Wangekuwa huko wote warembo, unapiga kona pale Serengeti hivi, unapata Zari hapo ametulia na simba wake. Kidogo kidogo pale Nyerere National Park ndio huyu tembo na chui wanang'ang'ania mtoto wa Kajala. Warembo, wanyama pori wangekuwa na pesa, mungekuwa huko. Huko mnang'ang'ania huko na pesa, si ni ukweli? Hapo sambamba. Tanzania leo nataka mnieleze kitu moja. Tukifunzwa Kiswahili Kenya, tuliambiwa wahenga walitoka Tanzania. Walitoka mtaa gani? Hao wahenga ningependa mkuu wa mkoa wakuje tuweze kurevise methali.
Kuna methali zingine zimepitwa na wakati, tunafaa tu revise. Walituambia oh, sijui mgaga anaupwa hali wali mkavu. Siku hizi huyo mgaga hata hana hiyo wali. Tunafaa tuchange, atuambie sasa anafaa kugagaa na nini? Wahenga walituundia methali, hata sijui wahenga wengine walikuwa sijui walikuwa wahenga lakini walikuwa na overthink. Niwaulize tu wa Tanzania. Wakakaa chini wahenga watu tu wako na akili kubwa tu kabisa. Wakaonelea kabisa maskini akipata, maskini akipata. Surely wahenga, assume tu walikuwa wahenga kama watatu hivi. Walienda wakakaa mahali hivi. Wakangoja maskini kama huyu apate. Asante sana. Sasa enda ikilia. Asante sana. Wakakaa hivi chini, wakangoja maskini fulani apate. Halafu mmoja akatumwa akaambiwa, hebu enda usikize ni nini italia. Akaenda akasikiza, akarudi mbio akawaambia andika hapo. Imelia mbwata. Surely. Surely. Wahenga. Wahenga surely sasa ai sawa. Ile mbaya ni ile ingine ya sasa, hata sitaki kusema hapa, niko Tanzania. Sijui ya kale hayanuki surely. Unatafuta nini huko surely? Sawa, wahenga tukuje tu revise hizo vitu at least jameni. Na pia nyinyi mtufunze hizi vitu tuelewe Kiswahili. Hata mkuu wa mkoa nilikuwa na idea tu moja, ni ya maoni yangu, nilikuwa nafikiria nikiwaza tu peke yangu. Mbona sisi kama sisi madugu, kama venye sasa tumekuja, sisi ndugu wa kutoka na nitoke. Sisi tushatoka Kenya tukakuja Tanzania. Mbona tusifanye hivi? Hizi nchi mbili zimeshikana hapa, mkuu wa mkoa. Hii mpaka imechorwa hapa ya kugawanyisha hizi nchi mbili. Tuchukue tu kifutio tufute hiyo mpaka. Alafu nchi ikuwe moja kubwa, Wakenya washuke huku Tanzania, mkuje mtufunze Kiswahili alafu sisi tuwafunze Kiherehere ya Kiingereza ni nini wewe? Sisi ni watu wa Kiherehere, tukue nchi moja kubwa. Mambo ya uchumi, niko na idea pia, uchumi wa nchi hiyo kubwa. Kwanza hiyo nchi kubwa tuitafutie jina, Tanzania Kenya. Tuangalie Tanzania vizuri, tuikatanishe katikati Tanza, tukate hiyo nia. Hiyo nia kwanza ndio tunaitumia hapa. Tuiweke kando. Kenya, tukate tena hiyo K, K haitusaidii, tupa. Tujiite Tanzania, si Tanzania sasa. Tanzania nchi kubwa iko na si unanielewa? Mambo ya uchumi hapa sasa ndo najua tutatofautiana. Mambo ya uchumi si sasa ni Watanzania. Watanzania oye! Watanzania oye! Sasa mambo ya uchumi tukubaliane. Kila mtu ile hela ako nayo turudishe yote kwa serikali yetu, tuweke kwa benki kuu ya Tanzania, halafu sasa turudi tuanze upya. Ati watu wanateta ni wa VIP peke yake. Regular wanasema hapo sawa, hapo sawa. Hapo sawa, tuanze upya. Tuanze upya. Mkuu wa mkoa atoke hapa atembee mpaka kwake. Sasa watu wanajiuliza na uongozi, mkuu wa mkoa hapo kwa uongozi hapo ndio kunaleta tata. Nani atatuongoza tukikuwa Tanzania? Tunachukua marais wetu tu. Tunawaambia waoane na waongee. Waongee, nani atatuongoza? Ndoa ya watu wawili haiingiliwi. Ama namna gani? Si ndio tukue hata kitu moja, wasanii wote tukue wasanii wa Tanzania. Kuna oh sijui Diamond anakuja Nairobi, sijui anapigana na Willy Paul, sijui mlisikia hiyo story? Hakuna vitu kama hizo. Ati wasanii Diamond alikuja huko akavurugana na Willy Paul wetu, mlisikia eh? Lakini nimenotice ni kama beef yao ilianza kitambo, ni venye hatukuwa tumenotice. Juu kitambo Willy Paul akiimba, Diamond alikuwa anajibu na albamu yake next na hatukuwa tuna notice. Wimbo ya kwanza Willy Paul albamu yake kaliimba wimbo Najitia Kitanzi, Diamond hakukaa sana. Nyonga kibesikeli nyongwa. Nyongwa kibesikeli nyongwa.
Wanakuanga na tubifu twao huko ndani hivyo, tubifu tubifu hivyo. Tunafaa tuvunje hiyo kabisa na tulete na kama kwa mfano nilisikia hapa tukaona mpango wa kuanzisha TV ya hapa na radio ya hapa. Hapa sisi, mimi ni radio presenter wa kule Kenya na mwenzangu hapa Mitch. Tunakuja huku tunakuwa na radio moja kubwa. Shida ni sasa itabidi sasa tukue na wangwana, wasikilizaji wangwana wa Tanzania. Wasikilizaji wa radio za Kenya wanakuanga na upuzi sana, ni magaidi kuliko hata watangazaji wenyewe. Mitch kuja hapa. Msikilizaji anasikiza lakini yeye ndo ana dictate, yeye ndo anaendesha kipindi, sio wewe. Mitch anakuwa na mimi kwa radio moja inaitwa Radio Milele kule Kenya. Ukiwa pale ndani kuna malise na wenye hata umfukuze kwa radio.
Atabaki hapo hapo.
Afukuziki.
Haendi popote.
Kuwa kwa kipindi ndani, utangaze kipindi, tuko hapa Arusha.
Okay. Karibu sana katika radio yetu leo tuko ndani ya Arusha Live na tuna mtangazaji wetu mmoja naye.
Sasa wacha kuwa makanga, kuwa mtangazaji.
Okay. Sawa sawa, pole. Tuko live kwenye radio na Okay.
Ushike simu live. Mimi ni msikilizaji Mkenya, niko ground.
Sawa, wewe ni correspondent.
Ni msikilizaji.
Sawa. Oh, msikilizaji.
Napiga kuchangia.
Safi. Tuko live kwenye radio na leo tunauliza mada yetu ni je, kuoa mapema ni chaguo bora? Kuoa mapema ni chaguo bora? Piga simu kwa nambari 0723883947. Radio, hello.
Halo.
Hello, namna gani? Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Bugorogo kutoka Meru.
Unachangia nini kuhusu mada ya leo?
Mada gani hiyo? Sijasikia mada ni gani?
Msikilizaji jameni, ukipiga simu kwenye redio zingatia mada, zingatia mada. Tumpate mpiga simu mwingine. Hello.
Halo.
Mambo vipi?
Niko salama.
Tunazungumza na nani kutoka wapi?
Unazungumza na Scholastica.
Scholastica, changia mada.
Kabla nichangie, kuna mtu alikuwa anataka kusalimia kidogo.
Okay. Hello.
Halo.
Namna gani?
Kumbavu hiyo ulikuwa unadhani utanitoroka? Wasikilizaji wetu ni magaidi kutuliko. Asanteni sana Arusha.
Yes.
Thank you so much.
Wapi makofi ya MC Tweke?
Asante sana.
Ehe.
Unajua kwanza unajua wacha nikwambie Mitch.
Lakini ngoja.
Hawa wangwana hapa, unajua tuliingia hapa kama wako sober.
Aki.
Sasa I think wamelewa. Unaona umepewa pesa, huu ni mlevi amekupea. Si hatujapewa bro.
Hatukupewa tukiingia. Ama ni miwani.
Hapana, ni vile hatukuitisha pia. So wase,
No.
Wewe, wacheni kutangaza umaskini hapa Tanzania jameni.
No. Hapana, tuwe na usawa katika matoleo.
tafadhali. Hakuna hali mpe trick kisha sisi mtuache kwenye ubarabaga.
Ama tukiingia stage zinashuka. Unajua sasa hii walevi wanaenda nyumbani, wanaenda kuchoma. Wanaingia sasa hii, mtu anaingia anaanza matusi kutoka kwa gate. Draw number 7. Unanikanga mattress na una mtoto unakojoa. Draw number 2. Mtoto wako anafanana na landlord. Watu wanaenda kuchoma saa hii. Hii ni ile masaa ukilewa usikae karibu na mdosi, utamwambia ukweli. Bwana CEO, nobody likes you. Bure saa hii chunga. Haya.
Na pia saa hii kama umekaa we ni mwanaume na mwenye amekaa kando yako mwanamke, ni mtu ambaye ulikuja na yeye hapa na we mwenyewe unajua vizuri sana si mtu wako. Ningependa nikujulize kwamba hii show iko live, tuko live TV bro.
Imekuwa live kuanzia saa 2.
Imekuwa live kuanzia saa 2, so we lewa tu.
Kesi ishakuwa kubwa. Wewe ndio una trend.
Kuna ile wimbo ya home, ile ya huku actually. Bora ni enjoy
Kutu tu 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 tu.
maisha mafupi ni
Ka ku ka.
Ona huyu mzee, ona huyu mzee.
Ona.
Na nilikushuku bro. Nilikushuku kitambo sana bro. Anafanya hivi. Yes.
Ana yani na jamaa unajua amevaa ile shati ya imetengenezwa na leso iko na kitenge.
Hapana bro, pia wewe usikae VIP na unavaa hii ni material ya curtain. Si ni curtain hii bro.
Hii ni curtain, jamaa anakaa dirisha. Unaona hata akigeuka hapo nyuma unaona medali kabisa. Yaliyopita si ndwele. Yamepita yakienda wapi?
Umeona wengine ameweka leso tofauti na tofauti, methali kakatikia katikati kajoini na ingine. Sasa mtu amevaa nguo methali hapo nyuma isomeki. Eti mtaka cha mfunguni ni 40.
Kuna wengine wa Mombasa, unajua watu wa Mombasa wanapenda matusi sana. Lakini zao wanatukanana na hizo leso. So unapata Mama Halima ataka kumtukana, wewe ni mama nani?
Mama Fatuma.
Mama Fatuma. Anambebea leso imeandikwa, unanisikilia wivu juu unaniona na baiskeli. Nikinunua gari je?
Hey.
Anamjibu. Leso yake imeandikwa, usiringe, ulinunua na mkopo, benki bado ya kudai.
Bwanake anatoka kazi na ingine, alikoblua ipimi bangi.
But ladies and gentlemen, pigeni makofi. So far you've been a wonderful audience.
Yes, you've been beautiful.
Sema milele. Sema milele. Sema milele. Tension. Sema milele. Kwa maana jinsi, sema milele. Gusa mwenzako mwambie milele. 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 Yesu ni wangu wa uzima wa milele. Yesu ni wangu wa uzima. Yesu ni. Sema milele. Milele. Ni wa uzima. Wa uzima. Wa uzima. Wa uzima. Haya. Yawe, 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 yawe. Huko nyuma. Yawe, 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 yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Yawe, yawe. Alafu ana mix na vitu ambazo wewe umeanza kufanya blunder. Zile nyimbo unasema ni mimi nilikuwa naimba hiyo. Like tarehe 29 hapa bia ikifunguliwa. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Imba. Ni pombe. Ha! Ni wanawake. Ni sigara. Ni shisha. Ni bajaji. Ni SS. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi? Arusha! Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Msichana nimekataa, ni siasa nimekataa, ni betting nimekataa, ni Yanga nimekataa, ni Yanga nimekataa. Mtu pewa pesa. Ni kitu gani? Kwa hivyo mtaleta pesa. Ni kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Ni pesa. Kuna zingine unasema ndio. You need to be honest. Ni Wachaga. Hiyo ni ukweli. Ni Wachaga. Hapo unasema eh. Ni pesa. Nimekubali. Ni Yanga. Endeleeni kukuja. Endeleeni kukuja. My goodness. And let me tell you, those who are when Pambios were Pambios. I don't know what they are singing nowadays. You know, you need to sing a song that we cannot rely to. Nini mpaka unajisema hapana nimekubali. Hii mnaimba mpaka unashindwa hiyo wimbo. Hey, my name is Sister Cecilia. I'm going to bless you with a song. Ile song ya nipande milima, e Bwana huu niinue, ni mani nisimame, nipande milima yote, e Bwana That's an easy song. Lakini sasa hapa Sister Cecilia, church, I'm going to bless you with a song. My name is Cecilia. I just came back from the US. May God bless you. Can you listen to the words? The band. Na sasa hiyo amevaa corset imemfinya hata apumui. Hey, Bwana. Hey, Bwana. Hey, Bwana. Unashindwa huwa anaimba nini? Na hajafika nisimame. Simuimbe tu tumalize. Asante, niko na mjengo. Mnafanyaga hivi huko Arusha? Tukana show ingine kesho na kesho kutwa. Usiletee pesa zingine, nimelipwa. Arusha, eh? Arusha. I like things when they are easy as I finish. Make it easy like reggae artists. Before I do the reggae artists, there's something I need to tell you. Now, after today, this is the second last Churchill Show live recording I'm doing. On 31st, that will be it. Okay? So then I'll embark on a solo career. Soul searching, self-actualization. There's something I've always wanted to do. Inaitwa Youth Connect. I hope I can build other future leaders. I mentor them. They become bigger and better than Churchill. Au sio? That's the way. If you ask your local pastor or your bishop, they won't tell you who they are mentoring to be the next bishop. They think they'll kill them. If you ask the next politician who they think is going to succeed them, atasema hapana, wacha itafika. But there's nothing as beautiful as being a blessing to the next generation. And the most beautiful thing is listening to the voice of these young people. If we stop listening to them, they won't listen to us. These are not the millennials. Sisi tulikuwa tunaambiwa utapigwa uwawe, na ni kweli mzazi anamaanisha atakuua. Ingekuwa kuna mahali wazazi wa kitambo wangepelekwa jela kama Amerika, wote wangekuwa jela. Mi niliona mama yangu, my sister alikatiwa, her three elder sisters, so they grew, I saw them grow. Then one of my sisters amemaliza, alikuwa form 4, amekutana na kijana Mjaluo anaitwa Monty. I'll never forget. Wakapatikana akikatiwa kwa stima hivi, madhe akapita akakuja nyumbani. When my sister walked in the sitting room, alikuwa amekalia kile kakiti kadogo ya chapati. Alimrushia hiyo kiti. My sister alidodge, ilipasua hiyo dirisha yote. Na huyo ni mama yake. Mimi nilikuwa naambiwa enda ukalete mama yako, nasema hapana, afadhali unipige. Wangapi walikuwa na wazazi kama hao? Kama ulikuwa piga mapigia hiyo mama makofi. That's why you are who you are right now. That's why you cannot demonstrate. Una demonstrate nani? Wajua siku hizi hawasikii because hawajaiona nyumba haina fridge, haina chapati. Chapati hawajui tulikuwa tunakula once December. Hapa wameabuse chapati. Chapati hawajui inafaa kuwa na heshima yake. That ulikuwa unaitwa pepe keke yako ukicheza na watoto, baba, baba kuja ukaoge, mama yako anakuita ukakule chapati. Because it's a rare commodity. Wangapi mlikuwa mnafichiwa chapati mkule peke yenu? Na umaskini ilianza kitambo. Na ni life. So we have to mentor these young guys so that our tomorrow becomes better. So as we start Youth Connect, and I hope I work with same-minded people like Pastor Tony here. Let's appreciate Pastor Tony. My goodness, he's making waves in Kenya. I hope utakuja Nairobi very soon. We love you so much in Nairobi. We can't wait to have you in Nairobi. I'll see you. Great. So are you ready for a new change 2025? Are you ready for a serious change in 2025? Personally, si ndio? Sema personally. And that's why I love reggae music, because reggae music, you don't even need to know any song. You just need to come on stage as an artist ujiulize, Trouble, trouble. Sijui kama huku kuna trouble because Kenya, hey, ile pressure tuko nayo. Huku kuna hiyo pressure. Is the pressure increasing ama decreasing huku? Hapa ni decreasing. Huko tuko hivi. 31st ni nduru tunaenda kupiga. Nduru. Hoping God ataturejesha. So reggae musicians, and I want you to be the audience now because sasa mmelipa. So this is a reggae artist. Now wanaingia on stage, wanasema ja! Watu wa reggae wapi hayo? Ja! Akati ya ja! Give me some beat, give me some beat, give me some drums. Mipe hiyo beat ya reggae. Hold it, hold it. Give me some beat. Yeah, man. Yeah, man. Give me some keyboard. Join in. No, don't do that. Usiimbe one love, just give me reggae beat. Oh yeah. Oh yeah. Mm-hmm. Yeah. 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 Are you feeling alright? Give me some guitar. Yeah, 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 yeah. So you guys just say trouble. Yeah, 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 yeah. Trouble. Problem. Problem. Okay, say problem. Everybody say problem is problem. A problem. I say no problem. And now he just has to think about what he has gone through from morning. Ha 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 ha. Hey, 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 hey. Ha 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 ha. Hey, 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 hey. I woke up in the morning. I say, I woke up in the morning. I woke up in the morning. I say, I woke up in the morning. I say, I woke up in the morning. No food in my table. No blanket in my bed. No money in my pocket. Everywhere I look around, I dem my problem, problem, dem my problem, problem, dem my problem, problem, dem my what? Pull up! Yeah! I say I woke up in the morning. I say I woke up in the morning. Baby, I woke up in the morning. Na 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 na. I said no food on my table, no blankets in my bed. I said no money in my wallet. Everywhere I look around, them I say, and them my problem, problem, them my problem, problem, them my pull up! Share! Share! Watu wa reggae wako wapi? Se wote wanajua reggae. Se wa reggae shida yao. Wanajuaga tu chorus. Hapo pengine wanasema wache iende. Hivyo tu nikaa watu wa Lingala wanangoja tu climax. Na hapo ndio wanakufia. Sebene! Hebu hold. Hebu uliza watu wa Lingala wako hapa. Hebu uliza mtu wa Lingala hizo vitu wanasema anamaanishaje? Hadi kade kadogo dhigala bale wajeima. Chura je, chura kabla. Seven. Chura. Chura. Chia. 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 Chura. Chura. Chia. Chura. Chia. Chura. Fanya mkono hivi. Anapenda Arusha. Sema na mobile, mobile, mobile. Shika telefoni, shika